Tell you, we must pray for each other. Vijana, kama mwenzenu amelazwa, mnaenda kumtembelea, mnamkumbuka kwa maombi, mnamu-encourage. Some of the youth, kwa bahati mbaya, walijaribiwa, si ndio? Hata wengine wakapata watoto, which was not their liking. They hate the life, but it has done. Ni nyinyi kuwatia moyo ili wasivunjike moyo wakapotea mbele za Mungu. Ninyi kwa nyinyi mnaweza kusaidiana vitu vingine, si lazima pastor. Ninyi pia mnaweza kusaidiana kwa vitu vingine with the love of Christ. He also prayed for the orphans. He also prayed for children and their families. When he was giving his accountabilities. Mmenielewa? I'm still on the word. Just look at that. It is very true that tuko hata na yatima katikati yetu, katika vijana. Wazazi wao walikufa, si kupenda kwake, si kupenda kwake, lakini wazazi wake walifanya nini? Walikufa. The other brother they have is you. The other sister they have is you. And the church is his family. Tumuombee mazuri, tumchukue kama dada wetu, kama kijana mwenzetu. Mungu atafanya mapenzi yake, na pengine huyu orphan anaweza kuwa mkuu katika nchi hii ya Kenya kwa uwezo wa Baba wetu aliye mbinguni. When Jesus was praying, he was also looking at the family. Vijana, mumezaliwa kwa family mbalimbali mbalimbali, wengine wanajiweza na wengine hawajiwezi, lakini wazazi si wazazi. Sasa msidharauliane. Ah, huyu wazazi wake ni hivi, hawa wako hivi. Hakuna mtu amependa, lakini Mungu aliwaweka kwa wale wazazi. So what you do, take a lot of interest to pray for one another and working in unity. Another point that Jesus prayed for was for the widows and widowers, and even the parents. Ndani ya kanisa tuna wale wazazi ambao walipoteza mabwana zao, walipoteza bibi zao. Tuwachukulie ni wazazi wetu, tuwachukulie nini? Ni wazazi wetu, because all this is the family. That is the family. To despise it, it is wrong. Jesus said we pray even for the prisoners as well. Hata watu wetu ambao walifungwa, wazazi walifungwa, ndugu zao walifungwa, wako gerezani, waombee. Mnajua what I'm saying? You are building your future in Christ. Mungu akiona moyo wako, the way you are doing things, ana build on you, ana build on your faith, ana build on your foundation. And one day He will use you for his glory and honor in Jesus' name. Ninyi mupigange makofi ama watu gani hawa?